4G or 5G, they qualify for this offer.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ameagiza idara zote za kaunti kuhakikisha vijana wanaopewa fursa za kushiriki zabuni za serikali wanafanya hivyo. Akizungumza alipokuwa akiendesha vikao vya ushirikishwaji wa umma kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya uwezeshaji vijana wa kaunti ya Machakos mwaka 2024 katika kaunti ndogo za Mavoko na Machakos, Wavinya alisema serikali yake imejitolea kufuatia ama kuhakikisha ukamilifu wa kifungu cha 55 cha katiba kinachotaka vijana kushirikishwa katika maendeleo ya kitaifa. Vile vile, gavana huyo aliagiza wasimamizi wote wa wadi zote katika kaunti hiyo kuongoza uhamasishaji wa vikundi mbalimbali vya vijana ili kuhakikisha utiifu wa mkataba wa sheria.
Machakos County Youth Empowerment Act 2020 was created to implement Article 55 of the Constitution of Kenya 2010. This act includes establishment of Machakos County Youth Service with specific functions, creation of Machakos Youth Empowerment Fund, formation of Machakos County Youth Council with 2 representatives from every ward. Leo tuko hapa tuangalie hiyo sheria ya Machakos ndio tuweze kuipeleka County Assembly, na tukifanya hivyo akipitisha hizo vitu mingi tumeongea hapa tutaweza kuzifanya. Lazima tuangalie yale mambo tumesema hapa. Kuna mambo mumeongea ya taxation, ile tax holiday. Youth akianza biashara anataka apatiwe tax holiday, tukubaliane for 6 months, for 1 year. Na hiyo ni muhimu iwekwe ndani ya nini? Ya hii sheria. Tunaelewana? Mambo yote yanafanywa na sheria. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja mumepropose hiyo ya tax holiday to discuss, tuone kama ni 6 months ama 1 year. Ukianza biashara kama ni youth, tukupatie tax holiday, after hiyo uanze kulipa tena.
Umaskini na ukosefu wa fedha miongoni mwa jamii nyingi.